Kabla hatujakuja kwenye ishu yako na Dr. Ezekiel Mutua, kulikuwa na ishu ya umekuwa ukitafuta washindi wa wife material na unatangaza kama wake zako, kama huyu mshindi ambao umempata sasa hivi ambaye ni kutoka South Sudan, right? Na umemtangaza kwamba yeye ndio yeye.
Yes.
Did you mean what you say katika ile post yako kwamba yeye ndio chaguo lako hatimaye?
Yes, I did. On Tuesday tunaenda Juba.
Aha. Kwa hivyo ni mpenzi wako sasa hivi, yeye ndio mke.
Naenda Juba Tuesday. Tunaenda na Butita, Churchill anakuja na sisi.
Aha. Aha.
For real.
Ile tunaogopa Churchill, unajua akifika kule na Butita atadhani.
Eh.
Mmoja wao.
Kwa hivyo ni chaguo lako.
Yes, we are going on Tuesday. Chaguo langu, we are going on Tuesday. They have vile walivyosema wako na tamaduni zao, wako na requirements zao.
Yeah. Aha.
Tuzisikize.
Aha. So huyu ndio mke ambao umemchagua ama bado kipindi kinaendelea?
Ah, huyu ndio mke nimemchagua. Au there will be no season 4. Maanake kulikuwa na winner mmoja tu, huyu ni wa pili.
Eh. Aha.
Season 2
Aha.
iliharibiwa sana. Haikuisha, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka vizuri.
Ila mambo ya mapenzi na mambo ya ndoa sio rahisi.
Eh. Aha. Mhm.
Hata ukipata winner lazima mu go through the right channels.
Mm. Okay.
Kutana na wazazi, ongeleshe wazazi.
Ndio.
Haimaanishi Ayena akishinda wife material, she's automatically my wife. Maanake tunaweza enda kule na tukose kusikizana.
Ah. Aha. Ah.
Mimi nimempenda, yeye amenipenda.
Aha.
Ila kuna vitu lazima tuheshimu.
Okay.
Lazima tuende pale sasa tu convince wazazi.
Wakikubali ndio mnaingia na kwa nyumba.
Wakikubali ndio mengine. Kwanza mzazi mmoja already ashaanza kuuliza.
Eh.
Ati mtoto wangu anaolewa wapi, saa ngapi na nani, kwa nini? So lazima uende uexplain.
Haelewi. Okay.
Useme mimi naitwa Eric, ni mcheshi kutoka Kenya.
Aha.
Ila nilikuwa natafuta bibi na nikaona nitafute Afrika.
Na nimempata. Okay.
Mwanako akawa ni mmoja wao.
Aha.
Okay.
Tuvizi, mi ningependa kujua Eriko.
Eh.
Yes.
Unajua mapenzi ulivyosema magumu kweli wakati mwingine, what is that one thing you cannot bend because of love?
Yes, yes. One thing I cannot?
You cannot, yani kwa sababu unapata kuna mpenzi anakuambia lazima uache labda hiki ama ubadilishe hili kama labda huenda ni dini au huenda kama ndio mahusiano na jamii yako kwa sababu ya mapenzi.
Mm. Mm. Kwa sababu ya mapenzi.
Ni kitu kipi ambacho uko tayari afadhali mtu atembeze mguu aende?
My career, my career.
Aha. Kari yako wewe.
Nishakuwa na mpenzi ashaniambia, wewe sikuwe nini? Anko yangu ni mdosi, sikuwe ni mkubwa kwa huko pale, sikuwe MP.
Kwambia no.
No.
Kari yako.
Akaenda na sukuma sukuma, nikamwambia usiniambie, tutakosana, ukaenda hivyo.
Okay. Issue yako na Dr.
Career.
Ezekiel Mutua. What do you have to say about it?
Ezekiel Mutua ni mtu binafsi ambaye alikuwa anataka kuforce his personal moral beliefs on a country of 46 million people with different cultures, different beliefs, different religions and different backgrounds. Tuko na Waislamu, tuko na Wakristo, tuko na traditionalists, tuko na wamama, wanaume, tuko na millennials.
Mm. Mm. Mm.
46 million people ni wengi.
Mm.
Ezekiel Mutua alikuwa personal.
Mm.
Ni kama leo ukiappoint, nikiwa president and because I'm a pastor, nasema everybody in Kenya must go to church.
Mm.
Huwezi fanya hivyo. So Ezekiel nilimpima kwa umbali, nikaona ako na personal moral standings anataka kuforce down on Kenyans, and especially on art.
Okay.
Huwezi control art. Art, creativity, the process is nini. So na tukaongea, nikamwambia, mzee, with all due respect, what you're trying to do and how you're trying to do it will kill this industry.
Mm.
So either wewe utakufa ama sisi tukufe, lakini sisi tuko wengi, wewe ni mmoja.
Okay. Tukija kwenye issue ambayo leo ndio imezua gumzo sana. Ilianzia na Miss P.
Yes.
Hii kitu kwamba kwanza ulipoipanga issue yako wewe na Miss P kwamba ana ujauzito, mkaigiza kwamba na ukaandika kwamba mlikuwa mmepatana kwenye event.
Yes. Yes.
Lengo, azma yako mwisho ilikuwa nini? Ilikuwa ni kupush tu video ama ilikuwa ni nini? Azma ya mwanzo.
Bro, Eric Omondi has been there for 14 years doing the same thing.
Mm.
You know how I do my things.
Mm-hmm.
Kama niko na show, I'll find out mbwembwe, mbwembwe, unajua makelele kelele.
Mm. Mbwembwe. Mm. Mm.
Hata nikiwa na show kesho KCC, I have to be creative ndio ni get attention ya watu.
Eh. Aha.
Mimi sisi tumekutana juzi.
Wanaita kiki.
Kiki.
Aha. So wewe ulikuwa unafanya kiki.
Mimi nasema kiki. Anaona watu wapendi word kiki. Kiki is entertainment, bro. It's very good for entertainment. So mimi tumepata huyu mwanadada.
Aha.
Tunamfanyia mangoma tatu, tushafanya ya kwanza.
So unamsimamia sasa hivi Miss P.
Namsimamia.
Ulimchukua kutoka kwa Willy Paul?
Ni kama alitoka kweli pia.
Alitoa, ndio, alitoa kwa Willy Paul huko na asihangaike.
Asihangaike.
Alikuwa approach ama ulimapproach?
Miss P niliomba namba yake kwa one of the YouTubers.
Mhm. Mhm.
Nikienda kuisave nikapata amekuwa akinitafuta. Nikasema ndio hiyo.
So already she was reaching out.
Yeah, she was reaching out. So ikaingiana, nikaambia Antonio, ai, unajua mwenye save number, alafu
Unaona.
So mimi kwanza mimi hupenda kutext. Kama sija kuangalia nasema, "Hi Willy Tuva, my name is Eric.
Yeah. So ukapata kumbe alikuwa ashai kutext.
It's a good time." Nikienda kumtext nikapata text kwa WhatsApp. Nikasema, nikaambia tu, mtu tunatafuta na tutafuta imeingiana.
Ah, okay.
Ushaelewa?
So sasa hivi unamsimamia kama wewe kama Eric Omondi ama kama
Mimi kama Eric Omondi namsimamia.
unamsimamia? Aha.
Namsimamia. Hivyo. Sasa so namsimamia kwa mwaka 3, 4, 5.
Okay.
Nione itaenda. Kitu wewe umekuwa ukifanya kama mzazi, ushaelewa?
Ndio.
So pale nikakuwa creative. Ile ngoma tumefanya inaitwa Baby Shower. Maana nilisema kuna ngoma za wedding. Today is my wedding day. Kuna ngoma za birthday kama ile ya Harmonize, ya Arrow Bwoy.
Zishaimba. Aha. Aha.
Lakini juzi nikakuwa kwa Vera. Anacheza ngoma ya Harmonize ya birthday. Juu hakuna ngoma atacheza. Nikapata ting.
Idea.
Na saizi kuna wajawazito ni wengi, sijui ni corona manini. Sasa imekuwa fashion kuwa na baby bump, kupiga shoot.
Okay.
Nikamwambia Miss P, kuna ngoma tumeshafanya mbili, hata tumeshoot. Nikasema this is the one we are starting with. Tukaifanya haraka haraka. Mimi nikataka kusukuma ngoma.
Aha.
Tukaenda tukafanya pregnancy. Miss P nimekutana naye juzi hapa 2 weeks tukaenda nini?
So hamna uhusiano wa kimapenzi na Miss P?
Hamna hata kidogo.
Hata kidogo.
Haujahusika pia bado.
Hamna.
At least you're correct on that one, huh?
Okay.
Ha? Hamna, hamna, hamna. Na sasa hata tungekuwa nayo, kuna mimba inakujanga inakuwa kubwa in 2 weeks.
Okay.
Haiwezekani.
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 So mlienda mlitengeneza.
Tukai create.
Mlitengeneza.
Congratulations to the makeup artist and everything.
Nikaishika very good, very good.
Ah, very good.
Caption yako lakini ilizua gumzo kwenye
Ndio
Very well done.
mtandao.
hiyo sasa, hiyo ndio sasa, hiyo ndio creativity sasa.
Watu wakajibu, na mmoja wa watu ambao walijibu alikuwa ni baby mama wako ambaye mlikuwa wapenzi, namzungumzia Jacque Maribe.
Yes. Jacque Maribe.
Jacque Maribe, wakati ambapo ulikuwa na post, was she aware that you are doing kiki?
She should be because
Ngoja, were you aware? Was she aware kwamba ni kiki?
unajua mahali nimefika niko na shida moja. Nikifanya kitu it is highly likely that Wakenya watasema kiki, juu washanizoea. So it's very rare that Mkenya ataiamini sana, especially Jackie.
Lakini alichukulia personally.
That's very
Na mbona hakunipigia simu? Na sisi tunaongea si marafiki. Sisi tunaongea na Jackie kile. Mbona hakunipigia? Mamangu alinipigia simu. Sema wewe hizi ni kiki ama nini? Akasema hakuna mimba. Huyu ni nani? Anaitwa Miss Mamangu afuatanishi kabisa. Anatuma kwa WhatsApp. Namuelezea mom, huyu anaitwa Miss P. Kuna ngoma tunatoa hata usiambie uncle. You are my uncles are young. Sitaki Mkenya ajue. My mom called me, sorry.
So wakati Jackie alipo comment pale, did you call her?
respond.
Did you guys talk?
No, alipo comment tulifurahia, maanake anatusaidia juu ilikuja ikakuwa story kwa blogs nini, nikasema iko sawa, hata mimi nikafurahia.
Kupush?
Kidogo
Umeza.
ikaniumiza kidogo ki image, maanake alinsinuate kwamba mimi I'm not responsible dad. But sasa imeingia katika ile our marketing and PR.
Aha.
Akasema inaenda. Nikamwambia Butita iko sawa, tukafurahia.
Lakini alisema kwamba wewe ni deadbeat
8 7:30 7:32 PM akaandika barua kwenye
kwenye mtandao.
Yaani mpaka ukashika time.
mtandao.
It hurt you that bad, Eric?
Yes. Sasa amenipata off guard, mimi namjua mtu wangu wa ndani wa karibu.
Aha.
Sasa nashangaa, ai, nini naendelea? Akaandika barua. Akaandika barua, mimi timu yangu akasema no, this is not good for you. Wachana Miss P kwanza. Akasema hii bado ni iende, iende, tunatoa ngoma nini? Wacha iende. Nikaachana naye. Asubuhi nikaamka, sikuwa nimepost kitu. Bado ile kitu ya Miss P tu. Nikaenda kule kwa Wanjigi jana asubuhi. So the first thing nikapost video na Wanjigi. 500 comments. Not one. Wanasema fagia wote. Wanasema idiot, irresponsible, fool. Unajifanya ati nini, ati uko na hela, unanunua nyumba ya 171 million. Wana tag client, wanasema Wanjigi, wewe ndio tutakufagia, tutakupigia kura. Drop Eric Omondi now. Unampatia hela na alipi school fees. Ta ta ta. Sasa hii niko naona around 4. Mimi na post naendelea na shughuli zangu. Nikatoka nikaenda event ya client mwingine tena Kiambu. Kupost hivi wana tag event. Kenyans wanani cancel, wanaambia hiyo client is a betting company. Wanawaambia how can you work with such a person who does not respect women, does not respect children? He is a liar, he is living a fake life. We need to drop him. Sasa mtu
Ikakuhit sasa.
wa kumbe sasa sio kiki bana. Sasa ni
What did you do?
It's reality.
I went and spilled the beans. Jack alikuja kuna ugali kuna nyama. Akaangusha ugali, mimi nikaangusha nyama. Sasa tulale njaa.
Whatever you said in the post kwamba mlikuwa na one night stand, ukasema kwamba hamkuwa na wewe ulitumia sijui kinga na
Yes. Yes. Kinga.
Hawakuwa sober pia.
uamini kwamba mtoto ni wa kwako. Did you mean what you said ama ilikuwa out of anger?
I meant No, I meant it. It is a conversation we had with Jackie since that 2013. It's a conversation. Niko nazo hapa na nishamwambia tusifike hapo mwenye sasa na post our conversations za 2013. It's ni kitu tumeongea 7 years. Ushaelewa? Na Jackie ameniangusha sana manake imenihit jana that Jackie ametupa mtoto into public scrutiny. Mtoto leo ako shule na wazazi wanajua ni mtoto wa Eric Omondi, si uenda graduation. Jackie as a mother amenifail. Anafaa kuwa na motherly instincts protect mtoto, atoe selfish nini. Na tumekuwa na agreement na Jackie for 7 years. Watu wakisema ni mtoto wangu, sawa, that's my son, tunaenda holiday nini.
Kwa hivyo
As we have our fights about DNA testing nini, tusiingize mtoto.
what has stopped you guys from having the DNA?
A DNA test. Because like the allegations are, we do want to do a DNA test because it's expensive. I don't know what.
DNA test is free.
Yes, you always say, mm-hmm.
Okay, so
Women are very dangerous. It's free, bro. It's the most expensive, 11,000.
what stopped you?
Haven't you done DNA?
Yeah? It's me who wants the DNA, it's not Jackie. Jackie is always refusing. Lazima tukuweke kitu straight.
Okay.
Eric Omondi ndiye anataka DNA, Jackie ndiye anakataa. So hata leo nimetoka interview, anauliza kwa nini hutaki DNA? Nikamwambia hapana, ni Jackie ndiye anakataa DNA for 7 years. For the same reason either.
Katika mazungumzo yako ulitaja Sam Ogina na Sam Ogina akaondokea kwa gumzo, na yeye aliongea vitu vingi sana akisema kwamba ulimention kwamba
Pole, ningependa kumuomba msamaha. Katika ile, unajua, katika ile kupaniki, katika ile anger, nataka kuosha my brand haraka haraka juu naona anapigiwa na clients.
hasira.
Kasema sasa niseme ukweli, ukweli inasaidia. So nikasema I'll give all the details. Tulikutana 2012, hii ikafanyika muda huu.
So you lied about Sam Ogina?
No, it's true, but that part was not necessary.
Okay.
Because I mentioned the name Sam Ogina in between Jackie and me. So sasa na type katika ile harakati na type. So I'm saying everything. I was at this station, she was at this station. So nikaenda kusema kwa nini nilikuwa nataka DNA.
Okay.
Sasa ningesema because at that point she was dating a popular news anchor.
Ungesema jina lake.
Sasa hiyo makosa kubwa sana.
Aha. So mmeongea na Sam Ogina labda kumwambia I'm sorry about this?
Bado kuna
Ama alisema, alituma pale akasema kwamba usipotoa hiyo post atachukua hatua ambapo sijui atatuma picha zako.
Anachukua hatua.
hawezi chukua hatua juu alikuwa na date Jackie. Si inajulikana kwa ofisi tulikuwa si wote.
Okay.
So it's just a truth that was unnecessary for me to say.
Aha.
So hakuna hatua anaweza chukua.
Aha.
Juu ni ukweli alikuwa na date. Ningesema tu ndio singemleta ndani.
Kwa hivyo do you regret all this kwamba ulikuwa unapanga kiki na kiki ikaleta ika backfire big time?
I don't regret because no, it may work both ways. Mimi nitapata DNA yangu, ngoma yangu itaenda. So Jackie alimess.
So are you guys planning to do the DNA now?
Finally.
Now that it's in public domain?
Jackie ataamua.
Wataamua.
And will you put the results in public?
She has, yes, we have to.
Are you kidding me?
Yes, we have to.
Putting that child through that.
Do you think mtoto mna umempitisha, do you feel bad about
The reason nimemkasirikia Jackie na hajachukua simu yangu ni Sally, you see, tumefunika hii for 7 years. Hiyo ni muda mrefu sana. Na for her to just wake up and put it in public was very responsible. Hakufikiria mbele juu ule mtu anamuuliza ni mtoto mdogo.
Did you think about the child pia wewe labda wakati wapo unaandika ile post?
No, I thought about selfishly about my career.
Aha.
Because sasa unajua sasa juzi Uhuru Kenyatta, kuna watu sijui wapi kule waliongea na Somalia wakaamua kwamba there's a part of Kenya that belongs to Somalia.
Yeah.
Uhuru akakuja akasema, "I swore to protect the sovereignty."
So well, you did what you did to protect your career, but you regret, you're not happy about it.
Yes. Because if I did no, personal, I'm not. No, the whole of what's going on, I'm not happy about it. I regret it. Na mimi hata nimeamua, mimi nitachukua personally. I've decided I'll take care of that child officially.
Oh.
Yes, I will.
Regardless of the outcome?
Regardless of the outcome.
You'll take care of the child.
Yes, because of what has happened.
Your parting shot to your listeners, unawaambiaje wasikilizaji?
Naomba tu tukue, najua social media inakuja na emotions na maisha yanakuja na emotions, lakini vile Churchill anasemanga, sometimes before you post, unajua hizi vitu tunafanya mara mingi, bro, ni za kiki na entertainment, lakini when it comes to children, family, just breathe, enda kwa bafu, oga, pigia madhe, muulize before you post. That's my last.
Alright, asante sana Papa Eriko, ama ukipenda Eric Omondi, kwa kuweza kuja kwenye Mambo Mseto. Asante sana kwa kuweza kuparticipate. Nilikuwa na watu ambao wameparticipate kwa swali ambao tulikuwa tunauliza na.